Mechi ya mtani yako umetoka kuiangalia leo, kwa ushindi ambao Simba ameupata leo na kile ambacho kimetokea hapo ndani, unaweza kuzungumzia
Ya, wamepata pointi tatu, lakini pointi tatu za jasho na damu. Kama si ulikuwepo jukwaani ulikuwa unaona kinachotokea. Kwao ni wapongeze, wamepata pointi tatu lakini hawakucheza mpira mzuri unaovutia. Sio Simba ninaowajua. Yaani hawajatendea haki kiingilio changu, so far so good. Yeah.
Kivipi?
Hawajatendea haki kwa sababu sio Samba Boys nao wajua wale Simba pa Simba ya 7-1 sio Simba hii ya 3-2. Kwa hiyo timu leo imecheza chini ya kiwango. I don't know kama ni uchovu wa safari kutoka Dubai kuja Tanzania. So far wamepata mapumziko, kwa hiyo huwezi uka labda uka blame ukasema labda ni uchovu. Kwa hiyo labda ni mbinu za mwalimu. Pia mchezaji ambao anamtegemea Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akuwa kwenye, yani sijajua sababu ni nini ya mwalimu kumfanyia substitution. Lakini unajua Clatous Chota Chama, hakuna mtu East Africa Mashariki asiyojua kiwango cha Clatous Chota Chama. Hakuna timu Tanzania isiyomtaka Clatous Chota Chama. So far so good mpaka saizi msimu unavyoendelea. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kwenye tuzo ya MVP akacompete na Chama kwa assist anazofanya. Tuje sasa kwenye substitution yake kiufundi. Mwalimu kaamka na Chama, anakula na Chama, amepanda Costa, ametoka Bunju, amekuja hapa uwanja wa Taifa na Chama, amemweka kwenye mechi yake aanze first 11. You never know, Chama aliongea na mwalimu leo nicheze kidogo au ni nini. Kwa hiyo mwalimu kufanya substitution ya Chama is a surprise mashabiki wa Simba yani kuamini kwamba mwalimu ni mbaya. Kwa sababu mwalimu huyo yule aliyomtoa Chama amepata pointi 3. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri, lakini kuna siku match plan za mwalimu zinamtaka tu kwa dakika chache. That's why unaona aliye mbadala wa Chama naye ameingia amefunga goli ambaye ni nini? Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kiufundi mwalimu mimi naona yuko sawa kwa sababu Messi, Ronaldo wanafanywa substitution na maisha mengine yanaenda. Ila sasa reaction ya Clatous Chota Chama ndio imenishangaza, imeniambia Chama ni mchezaji wa daraja kubwa kiasi kile. Kwa nini amefanywa substitution na ametoka direct moja kwa moja? Yani kani surprise kwa sababu gani? Kama mwalimu wa kuamini, mbona umemjibu mwalimu kwa vitendo? Kwa sababu mechi ya kwanza ya mwalimu ya mashindano anakuja kiwanja cha mashindano kabla mechi haijaanza, mchezaji wewe unapewa tuzo bora ya mchezaji wa mwezi. Nitosha kabisa kumuonyesha mwalimu wewe una umuhimu gani kwenye kikosi cha Simba. Nitosha kabisa kumuonyesha mwalimu wewe ni mchezaji daraja gani. So far unaingia kipenga kinaanza cha mwamuzi, mchezo unaanza ndani ya dakika 13 umeshatoa assist. Ni tayari namuonyesha mwalimu ni mchezaji wa design gani, ila ulikuwa hujui mwalimu anafanya nini au anafanya mabadiliko ya kiufundi au la. Kwa reaction yake ya yeye kutoka moja kwa moja mimi ndo imenishangaza, ila kufanywa substitution sijashangaa ni kiasi hicho mpaka inishangaze, kwa sababu wanadai kwamba alikuwa ameenda short call. Chama kama mnakumbuka ametoka amevaa viatu, baada ya short call amekuja amevaa sendo. Kwa hiyo Chama ameshindwa kumjibu kumpa imani mwalimu. Na mwalimu Robertinho ni muumini wa nidhamu. Ndio maana viongozi wa Simba wametaka kumleta Lobi, lakini kawaambia Lobi alikuwa ni mchezaji wangu Vipers, lakini hana nidhamu. Kwa hiyo Chama tena nao mchezaji mkubwa afu umuonyeshi mwalimu nidhamu, inaleta ukakasi hata baadaye utapokuja kunyimwa namba, isilete shida na mashabiki wasilalamike. Kwa hiyo ndo ile reaction na tukio zima la Chama mimi ndo nimeliona kwa mtazamo wangu.
Hii unaionaje mwananchi, mtani wako, mechi ya kwanza Robertinho, Chama anatoka, lakini inaonekana kabisa mashabiki wameanza kukosa imani na kocha.
Lazima wakose imani na kocha kwa sababu Chama obvious ndo mchezaji ambaye anawapatiaga matokeo. Yaani unapoiongelea Simba unaiongelea Chama. That's why unaona Chama ametoka uwanja mzima umelipuka, unamshangaa mwalimu. Lakini hivyo vitu Yanga is obvious, anatoka Aziz Ki anaingia mwingine, anatoka Fiston Kalala Mayele anaingia Clement Mzize na anakofa magoli so far. Kwa hiyo sidhani kama mwalimu amekosea. Yaani hiyo substitution ni substitution kama alivyotoka mchezaji A akaingia mchezaji B. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo kubwa la kuongelea. Ni tunamkosea heshima mwalimu Robertinho. Maana ni mwalimu, huwezi ukasema ni mwalimu mdogo. Kaipa Vipers ubingwa. Vipers wamekuja kucheza na bingwa Tanzania ambayo inaaminika ni ligi ngumu, amemfunga Yanga Afrika. Tena Yanga Afrika akiwa na kikosi kipi ambacho hata bado kijaanza kutumika. Kwa hiyo mwalimu ni mkubwa, mchezaji aliyefanyiwa substitution ni mkubwa. Ni obvious ni jambo la kimpira. Chama angecool, angekuja benchi asingeungana hata kama amebana mkojo, angetulia bench dakika ile moja, kamera ziondoke, then yeye aende toilet. Kwa hiyo sio reaction nzuri kwenye mpira. Tuje kwenye mchezo mzima. Mchezo mzima tukianza na magoli, Saido Ntibazonkiza ameendelea kuonyesha yani ni kwa nini ni valuable player kwenye ligi yetu. Post Pape Ousmane Sakho, what a goal. Yani mimi ni shabiki wa Yanga lakini niko uwanjani.
Yani I can't believe kama Sakho amefunga kwenye engo ile. Kwa hiyo nampongeza Sakho, nampongeza pia na Saido Ntibazonkiza. Tuje upande wa goli alofungwa Aishi Salum Manula. Mechi ya juzi ya Yanga, Fikirini Bakari amefanya lile kosa. Mitandao ya kijamii Tanzania nzima. Yanga ananunua mechi, goalkeeper amechoma. Assume goalkeeper wa timu pinzani anacheza dhidi ya Yanga, timu za mikoani hizi anacheza dhidi ya Yanga. Anafanya kosa kama alilofanya Aishi Manula lile la kuingia na mpira golini. Niambie huyo goalkeeper angezungumzwaje Tanzania hii? Yanga wananunua mechi. Lakini hilo hilo tukio limekuja kuwatokea watu ambao wanasema Yanga tunanunua mechi. Kwa hiyo yani inaonyesha ni jinsi gani ligi ilivyokuwa ngumu. Kipa anafungwa mazingira yoyote na kwa namna yoyote. Kwa hiyo kama walimlaumu Fikirini Bakari juzi, leo ameyastaajabu ya Aishi Salum Manula. Amefanya kosa ambalo tena ni zaidi ya Fikirini Bakari. Lakini utasikia Tigo Pesa wala nini kwa sababu ni wao limewakuta. Lakini kwa sababu ingekuwa kipa mwingine dhidi ya Yanga Afrika, mitandao ingechafuka, wachambuzi wao wangeongea, 10,000 10,000 zingetembea 100,000 kuongelea Yanga ananunua mechi. Lakini sasa matusi wanaotukana yanawarudia wenyewe, magoli wanaofungwa ndio yale yale Yanga tunaofunga. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa. Kwa hiyo wakae warudi, naweza ukasema ni uchovu wa Dubai, lakini mechi yao ilikuwa postponed. Masaa 24 usiyachukulie mchezo kwenye football. Barcelona katoka kufungwa na Levante 3-4 Alhamisi. Jumamosi karudi kiwanjani, ni Barcelona ambayo tunamjua sisi, yule wa Xavi, Iniesta na nanili na Carlos Puyol. Kwa hiyo masaa 24 msiyachukulie madogo waandishi wa habari. Na hakuna double standard. Nilishakwambia tokea juzi. Yanga tulishatoka kuwakilisha nchi hapa, tumeomba mechi postpone. Tena ni mechi ya mkoani ya away. Tumekuja da mchana usiku, tumepanda ndege tumeenda Kirumba kwenda kucheza mechi. Simba wako Dubai nje ya kalenda za TFF na FIFA. Mechi yao imepostponiwa tena, uwezi ukajua hata barua haikwenda official TFF, lakini mamlaka ya mpira Tanzania imewapostpondia mechi. Kwa hiyo hilo swala mimi naliacha kwa Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi, vyanzo vya mipira, baba wa mpira Tanzania, akae aache hizo double standards kwenye ligi. Tuje sasa kwenye ushindani kuelekea ubingwa. Sisi tunacheza kichampion, nilikushakwambia. Tumepata goli 1-0 au amepata 3-2. Tumepata goli 1-0, Diarra kaandika clean sheet. 3-2, Manula hana clean sheet. Goli 1-0, aliyefunga goli ni Fiston Kalala Mayele, anaendelea kuongoza mbio za ubingwa. Zile pointi 3 zinatusogeza kwenye ubingwa. Kwa hiyo mtani ataamua mwenyewe kwenye mechi yangu ile na yake. Nitangazie ubingwa kwake au yeye apoteze hapa katikati, nikija anipigie gwaride la heshima. Hayo mawili tuwachague, Guard of Honor au nitangazie ubingwa kwake.
Shukrani mwanangu.
Mgeni. Yaani ni mfano, sijui ni shida ya Tanzania au ni shida ya kwetu ambayo tumekuwa nayo tokea asili. Ni sawasawa na wewe leo hii nikaja kwenye professional yako nikasema ameniwekea maiki vibaya, na wakati mimi sio maana yangu. Leo unamlipa kocha milioni 31, unampangia na vitu vya kupanga. Kwa nini tusimwache tu relax? Tuna gemu sawa, Jamhuri pale. Ile gemu kwa nini tusiisubiri tuoji kocha alikosea wapi, alifeli wapi? Waswahili wanasema ugeni si kitu chema, sijui unanielewa? Kwa hiyo tukimpa muda naweza tukaamini tumepata kocha bora, kwa sababu kama Vipers walimwamini, leo hii sisi tumemuona taifa. Mimi kwa mara nyingine namuona.